Haya yanayosema Uislamu ndo tunaona hivi sasa. Yaani wallahi kama si mtu ambaye unatulizana vizuri ukajaribu kufanya maamuzi, lakini kwa kuangalia mtu sahihi anapozungumza, basi wallahi tumezama sana katika kudanganywa na kuyumbishwa kweli kweli katika zama za sasa. Kila mtu anapozungumza na mtu wa chini akisikiliza na hawezi kupambanua, basi anabakia na yani dilema, atajua afanye nini. Kumbe kuna maneno mengine si ya kusema katika kadam nas, yanafaa kusema mbele ya yule mhusika tu, mkakaa mkazungumza. Lakini leo akikosea mtu, basi mtu hawezi kumfata yule wakakaa wakazungumza kwa ikhlas. Ataitafuta membari na yeye atazungumza tena kwa kumchana kweli kweli, anaambia hadha anaruddu taibu tarudu wala basa, hal dhahabta ilayhi, umemwendea ukamwambia ukakaa naye kitako? Na kama wewe umeshindwa uje watafuta watu ambao wanalingana na yeye ukamwambia ukakaa naye kitako. La, sasa wewe vipi wachukua tu membari na ukaanza kumfanyia radi mwenzio? Sasa matatizo sasa, hatumchafui yule tu, tunachafua umma kwa ujumla, tunaweka umma katika mazingira magumu zaidi. Akisema hivi mtu, basi naye kwa dhana yake anamdhania mwenzie vibaya, kwamba yule kafanya ile kwa makusudi, anakusudia hivi, na sisi tunamjibu kutokana na sisi tuko vizuri. Sasa ni tatizo. Yaani hivi sasa mwanadamu wa leo anafika pale anaheshimiwa, anakaribia kuabudiwa. Kauli yake ndo kauli, akisema yeye ndio watu wanasikiliza. Jamani, tusidanganyane, si watu wote wenye uwezo wana akili kama ile, waliobakia ni wanafuata tu, na anayezungumza yule ni mwanadamu, si mtume. Anaweza kuwa kafahamu vibaya. Kwa hiyo kuwa na insafu, kuwa mwadilifu, usijenge chuki kwa sababu akasema fulani. Jaribu masuala kuangalia kwa upana, sikiza pande zote, tulia, fanya maamuzi. Hata ukifanya maamuzi basi bado utakuwa una heshima kwa sababu una elimu. La kama una elimu ndugu yangu, heshima itakuwa haipo, utadharau sana. Hii ni hatari, ni hatari sana. Mimi binafsi inaniuma sana kwa mtu ambaye yeye ameinukia leo, ameanza kujuajua baadhi ya mambo. Kuna watu wana miaka 30 40 wanafanya kazi ya dawa na mashallah wanajitahidi sana. Basi anafika pahala anamuona yule manake hafai, kiroboto, tena anamchabanga vibaya sana kwa maneno makali na machafu sana. Kama anafanya mtu mduchu, mtu ashafikia mvi kwa kazi ya dawa. Leo unamuona katika watu walivyotengeneza na ana wafuasi wengi ambao kwake wamesoma, alafu unasema mbele ya kadamnas maneno ya kumchafua vibaya mno yule mtu. Why? Tukae tuzungumze na yeye yupo. Kwa nini ukamate membari peke yako unamfanyia radi katika mazingira kama hayo? Hii haitujengi Waislamu, inatubomoa kweli kweli, haitengenezi, bali sisi tunazidi kuangamia. Sisi hatukai pamoja, hatushirikiani, inakuwa kila mmoja sasa anakwenda kwa mguu wake. Hatari. Anasema kauluhu, tamko lake, fahalakatil umma min wujuhin wa kafarat min wujuhin, ukaangamiwa kwa upande fulani na ukakufuru kwa upande fulani. Yani labbasu ala al-umma, wameuchanganya umma. Labbasu ala al-umma, wameuchanganya, wameutia utata umma. Wa adkhalu alayha al-khalala, wakaingiza katika maua al-khalala, mianya ya watu kuingia na kufanya kazi na kuharibu. Hatta inna minhum man ya'khudhu al-aqwala al-kufriya, mpaka hata miongoni mwa wao anachukua kauli za ukafiri. Wayaqulu, nasema hadhihi aqwalu ulamain, haya ni maneno ya wanawachuoni, maneno ya wanachuoni haya bwana. Kama yaquluna an qawli al-Jahmi wal-Mu'tazila, kama wanavyosema kuhusiana na kauli ya al-Jahmi wal-Mu'tazila. Jahmia na Mu'tazila hawa ni katika watu ambao tumewazungumza huko nyuma, mutakati zao sio nzuri, hasa al-Jahm ambao wanafika pahala wanakufuru na kuzikataa sifa za Allah tabaraka wa taala. Na Mu'tazila hawa wanasema al-murtakabu al-kabira, huyu si kafiri wala si Muislamu, wanamweka baina manzilatain, yani baina ya Uislamu na ukafiri. Haumweki moja kwa moja kwenye ukafiri wala kwenye Uislamu.
Wanamtoa, lakini wapi akae? Baina almanzilataini, si kafiri si Muislamu. Sasa akae wapi? Ha? Aende wapi? Ahlu sunna wal jamaa waliochukua msimamo ule wa kuwafuata maswahaba namna na Qur'an na sunna ilivyo, mwenye alifanya madhambi makubwa, madhali si shiriki, bado hatakuwa kafiri, ni Muislamu. Lakini wao wako tofauti na hilo. Sasa wamechukua kauli ya watu kama hawa. Hadhi aqwalu ulama, wanasema haya maneno ya wanachuoni, kama yaquluna an qawli aljahmi wal mu'tazila, hadhi aqwalu ulama, haya maneno ya wanachuoni. Hata inahum katabu fi suhfin, mpaka wao wameandika katika sahifa, nyaraka mbalimbali, yaquluna, wanasema lil ulamai, kuambia wanachuoni, innakum antum tahjuruna alhaqa lakum, nyinyi mnaificha, mnaizuia haki yenu, watuhdiruna aqwala laima, na mwisho wa siku mnayakataa, mnayaporomosha na kuyakataa maneno ya wanachuoni, mithlu, mfano Ibn Sina wabni Arabi waljahmi Ibn Safwani wa haulai ulamau lahum qimatum, hawa wanachuoni kwa wao wana nafasi kubwa sana. Sasa Ibn Sina wa Ibn Arabi, kuna Ibn al-Arabi na Ibn Arabi. Huyu ni Ibn Arabi ndio anayekusudia, sio Ibn al-Arabi, Ibn Arabi na Jahm ibn Safwan, hao wote Ibn Sina rudi kwa Ibn Sina. Sasa Ibn Sina ni mwanachuoni ambaye ni maarufu sana, lakini anasema mwisho wa siku amedondoka na akawa na fikra za Kishia. Na Ibn Arabi ni moja katika masufi wakubwa sana, lakini alifika pahala anasema akawa na itikadi ile wahdatul wujudi, itikadi ambayo ni sio sahihi katika Uislamu, ambayo yeye alikuwa miongoni mwa sifa hiyo, na itikadi ya hulul, kwa inafika pahala, subhanallah, mtu anaweza kukanyaga msahafu akasema havidhuriani, mimi mwenyewe msahafu na huu msahafu ndo msahafu, kwa hiyo msahafu na msahafu vinadhuriana. Hii itikadi ya hulul kwamba ulivyo msahafu ndo alivyo yeye. Kwa hiyo kukanyaga msahafu si kosa, kwa sababu msahafu kwa msahafu. Itikadi hizo watu wanazo, na miongoni mwa hao ni huyu bwana, ambapo wanachuoni wamekhtalifiana sana katika kumwangalia ni upi, yani yuko msomo gani. Na Jahm bin Safwan kama ulivyosema ni Jahamia hawa. Haula ulamau lahum qimatun, hawa wanachuoni kwa wao wana nafasi, kwa wana hadhi kubwa kwa wao, kwa hawa ndio wanaotetea zaidi kuliko wanachuoni wengine ambao wanaonekana katika sawa, katika mstari wa sawa. Kwa hiyo hayo ni madhara yanayosibu umma kwa sababu ya wachache au wale ambao wameonekana kuingilia mambo ambayo hawastahiki, na wanachukua waliokuwa sio na kusema ndio, na ndio wanasema sio. Kauluhu, tamko lake, watazandaqat min wujuhin, ukawa yani umma ukaingia katika unafiki katika upande fulani, wadhallat min wujuhin, ukapotea katika upande fulani, watafaraqat, na ukatengana, wabtadaat, na yani ukatoka uzushi katika umma huu, min wujuhin, kwa namna fulani. Yani kullu hadhihi alafat, yote haya maafa, bisababi tadakhuli aljuhal, ni kwa sababu ya wale wajinga kuingilia fi masaili alilmi, katika masuala ya kitaaluma, wa qillati alkhawfi min Allahi azza wa jalla, na uchache wa kumhofu Allah tabaraka wa taala, wao wakaingilia kati. Lamma qalla khawfuhum min Allahi, ilipopungua hofu kwa wao kwa Allah tabaraka wa taala, dakhalu fi hadhihi al-umur, dakhalu fi hadhihi al-umuri, waliingia katika mambo haya. Walihadha yaqulu ba'dhu salafi, kwa ajili hiyo wanasema baadhi ya wema waliotangulia, qalla wara'uhum, umepungua uchamungu wao. Qalla wara'uhum, umepungua uchamungu wao. Fatakallamu, wakazungumza yasistahiki, kwa hiyo wakaharibu. Ama alladhi yakhafu Allah azza wa jalla, ama yule ambaye anamhofu Allah azza wa jalla, fa innahu la yadkhul fi shay'in, haingii kwenye kitu ila huwa yuhsinu, isipokuwa naye anakijua vizuri kitu kile. Anayemhofu Allah hathubutu kuingilia jambo ila jambo lile analijua vizuri na analifanya vizuri, ataingia. La Halijui atakaa kimya, ama sio mhofu Allah subhanallah, yeye anaingia hata kama hastahiki hawezi, ataingia hivyo hivyo, mwisho siku anaharibu. Sasa wala yadkhul fi shay'in wa huwa la yusinuhu, wala haingii kwenye jambo wala yeye halijui wala halifanyi vizuri. Walaysa min ahli, na yeye si mtu stahiki kwa jambo hilo, hawezi kuliingilia kati. Hususan umura din, hasa hasa mambo yanayohusu dini. Kwa hakika Muislamu, tahadhari tunayopewa hivi leo, kama wewe si mwana wa chuoni, wewe si mstafiti, si msomi wa dini, ni mtu wa kawaida tu, basi usiingilie masala ya ndani ukaonekana wewe sasa na wewe unayasemea na unayatolea fatwa na umeyakalia kidedea, unayafanya kazi. Hapana, watu waliokuwa nyuma yako watakusikia, wanaotaiga, utakuwa umepotea na umepoteza watu, sijui toba yako itakuwaje ya Rabbi. Kwa kama hujui kitu, basi hofu ya Mungu ikuenee, nyamaza kimya, sema sijui, kuliko kuingilia jambo ambalo hulijui ukapoteza watu, ukapoteza na ukapoteza watu. Usifanye hivyo. Qauluhu, tamko lake, illa man thabata ala qawli rasuli sallama wa amrihi wa amri ashabi, ila yule aliyethibiti katika kauli ya Mtume Muhammad sallama na kwa amri yake Mtume sallama, yani maagizo yake na amri ya maswahaba wake, walam yatakhatta ahadan minhum, na wala hakumkiuka yote miongoni mwa hao, ai lam yaslamu min hadhihi al-afat al-kufru, yani hakusalimu, yani hakupata amani na haya maafa. Al-kufru, azaigh, upotovu, atalal, yani unafiki, atalal na upotovu, wal inhirafu na kupinda, wanasema Vipi? Qauluhu, tamko lake, illa man thabata ala qawli rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ila yule aliyethibiti katika kauli ya Mtume Muhammad sallama, wa amrihi, na amri au agizo lake Mtume sallama, wa amri sahabihi ashabihi, na maagizo na maelekezo ya masahaba wake. Walam yatakhatta ahadan minhum, na wala yeye hakuweza kumkiuka yote miongoni mwa hao, yani hao wema waliotangulia. Lam yaslam min hadhihi al-afat, hakusalimika na maafa haya. Al-kufri, azaigh, yani ukafiri, azaighi kwa maana ya unafiki, adhalali upotovu, walinhirafi, vijana wa leo wanasema kupinda, maana kapotoka huyo, wataadi, na taadi kwa maana ya wadui dhidi ya watu haki, wataqatu'i, na kule kukatana, illa isipokuwa man tamassaka bima alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabu, yule ambaye alishikamana na yale aliyokuwa naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake. Aliposema ila yule aliyethibiti katika kauli ya Mtume salama na amri yake na maswahaba wake, na wala hajamkiuka yote katika hao, maanake huyu bwana hakusalimika na maafa haya ya ukafiri, zaigh na dhalal na inhiraf wa taadi wa taqatu. Sasa kukaa kwenye mstari ila man thabata, ila man tamassaka bima alayhi rasul salama, ama yule ambaye alishikamana na yale ambaye alikuwa naye Mtume Muhammad salama wa sahabu na masahaba wake, kama qala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wasataftariqu ummati ala 73 firqa, na umati wangu utatofautiana makundi 73, kulluha fi nari illa wahida, yote motoni isipokuwa kundi moja. Qalu wa ma hiya ya Rasulullah, ni kundi gani hilo? Akasema man kana ala ma ana alayhi wa ashabi, yote atakayefuata yale ambayo nilikuwa naye mimi pamoja na maswahaba wangu. Naam, wasataftariqu ummati ala 73 firqatan kulluha fi nnari illa wahida. Qalu man hiya ya Rasulullah? Qala man kana ala ma ana alayhi wa ashabi. Utatofautiana umati wangu makundi 73, na yote hayo watakuwa motoni isipokuwa kundi moja. Wakauliza maswahaba, ni nani? Ni makundi yapi hayo? Ni wepi hao watakao ambao ni kundi moja? Ni kundi gani hilo? Akasema man kana ala ma ana alayhi, yule atakayefuata yale ambayo mimi ninayo au niliokuwa nayo, wa ashabi, na yale ambayo walikuwa nayo maswahaba wangu.
Shekhe ametadakhul kidogo akauliza swala hapa. Ufahamu wake yeye ni kwamba ummati huu ni ummati Muhammadi ambao ndio utakao tofautiana makundi haya, lakini anasikia baadhi ya kauli ya mashekhe wengine wanasema si ummati Muhammadi tu, na maana na watu wengine ambao sio kwa ummati Muhammadi. Sasa kwa urefu zaidi tutalizungumza katika muda mwingine, kwa sababu tushalisema huko nyuma huko, lakini niweke wazi kitu kimoja tu kieleweke hapa. Watu wale wote ni ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, watu wote iwe ni makafiri au Waislamu, lakini wapo katika ummati Muhammad. Ila kuna ummatu da'wa na kuna ummati ijaba, watu ambao wafanyiwe kazi ya kulinganiwa na watu ambao tayari washaitikia. Mimi na wewe ndo tumeitikia. Sasa kuna tofauti ya wanazuoni katika kueleza hadithi hii. Naomba tuipe nafasi kidogo ili tuje turejee tena kwa faida, na tusizungumze, lakini kwa faida tuje tena inshallah kwa mtazamo wa wanazuoni juu ya hadithi hii kwa mujibu wa swali ambalo kauliza Sheikh hapa. Tuendelee sehemu inayofuata, kauluhu wa wasi'ahum ma wasi'ahum, ay wa huwa alkitabu wa sunna, yani kitabu na sunna kama iliwafikia wema na yeye huyo mtu imefikia ambaye mtu wa leo huyo. Wa ma alayhi salafu salih, na yale ambayo walikuwa nayo watu wema waliotangulia, mina sahaba, miongoni mwa sahaba wa tabiina na matabiina wal qurun al mufaddala wal aima, na karne bora na wale maimamu. Lakini almushkila fi alladhi yaqulu, tatizo kubwa kwa yule ambaye anasema humu rijalu nahnu rijal, sisi wanaume na wao wanaume. Walaysa likalamihim mizatun ala kalamina, na maneno yao hakuna tofauti na maneno yetu sisi. Hadhi mushkila, anasema hili tatizo kulizungumza kama hivi. Qauluhu wa alima annahum kanu ala alislami sahihi wal imani sahihi, ametambua kwamba wao walikuwa katika Uislamu sahihi na imani sahihi. Kama qala ta'ala was-sabiquna al-awwaluna wal muhajiruna wal ansari walladhina tabauhum biihsan, na wale watangulizi wa mwanzo miongoni mwa Muhajirina na Ansari na wale wote waliofuata hao kwa wema. Na maana hapo Allah ameshaeleza kwamba hao walikuwa Waislamu sahihi na wana Uislamu sahihi na wana imani iliyokuwa sahihi. Qala alayhi salatu wasalam, alaykum bisunnati, ni wajibu wenu kufuata mwendo wangu, wa sunnati khulafai rashidina, na mwendo wa makhalifa makhalifa waongofu, almahdiyina min ba'di, makhalifa waongofu waliopita njia ya ongofu, waliokuja baada yangu mimi, waongofu waliofuata njia ya ongofu waliokuja baada yangu mimi. Falladhi yuridu najata, anayetaka kufanikiwa kuokoka sa fa tariquha, hii ndio njia yake. Anayetaka mafanikio sasa, basi hii ndio njia yake. Njia gani hiyo? Ni kujilazimisha kumfuata Mtume Muhammad sallama na maswahaba, hasa wale makhalifa waongofu waliochukua nafasi baada yake yeye. Waladhi la yuridu najata, na ambaye hataki mafanikio, falahu makhtara li nafsihi, basi afuate aliyechagua kwa nafsi yake mwenyewe. Walaysa adharar alayhi wahda, madhara hayatoka kwake peke yake, bal innahu yatahammalu athama nnasi ma ithmihi, anabeba madhambi ya watu pamoja na dhambi zake yeye. Qala ta'ala liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyama, atabeba dhambi yao kamili siku ya kiyama. Wa min awzar alladhina yudhillunahum bighairi ilmi, na madhambi ya wale ambao yeye wao walikuwa wakiwapoteza wao pasina kuwa na elimu yote. Ala saa ma yazuruna, tambua ni mabaya kabisa ambao wanayabeba madhambi hayo. Hupati wewe tu, bali na yale ambayo ya yule ambao umempoteza pia dhambi zake unazichukua wewe. An-Nahl aya nambari 25. Innahu bila shak, kwa ukweli ulivyo hakuna shaka yote, anna sahabata wal quruna al mufaddala, na karne bora, humul ladhina ala alislami sahihi, wao ndio katika Uislamu uliokuwa sahihi, wa dini sahihi na dini iliyokuwa sahihi. Fa kaifa tatrukuhum, vipi unawacha hao? Watadhhabu ila man la yudhmanu lahu, la yudhmanu, unamwendea mtu ambaye hana dhamana, anahu ala dini sahihi, haipo katika dini iliyokuwa sahihi, wala ala alhaki, wala haipo katika haki. Kwa nini unamwacha hawa unamwendea huyo? Qauluhu faqalladahum dinahu wastaraha, akawafuata hao kwa dini yake na akastarehe. Qalladahum yani ittaba'ahum, kawafuata. Waladhina tabauhum biihsani, na wale ambao wamewafuata hao kwa wema. Almuradu bitaklidi huna alitibaa, maana kuwafuata hao.
Qauluhu wa alim anna dina inama huwa bitaklidi, kajua dini ni kufuata, wa taklidu li ashabi Muhammad sallallahu na kuwafuata masahaba Mtume Muhammad sallallahu. Dini si rai, dini si muona mtu binafsi, dini ni kufuata kile ambacho kilikuwepo na kuwafuata masahaba Mtume Muhammad sallallahu, kama dhakarna, kama tulivyotaja. Wal muradu bitaklidi, maana taklidi ya taklidu asahihi ni kufuata kuliko kwa sahihi, wa huwa al-itibaa, nako ni kufuata kama ilivyokuja, kama qala Yusuf alayhi salatu wasalam, kama alivyosema Nabii Yusuf kwenye Qurani, inni taraktu millata qaumin, mimi nimeacha mila ya watu, la yu'minu billahi, haumwamini Allah, wa hum bil akhirati hum kafiruna, na wa akhira ni makafiri. Nabii Yusuf alikuwa na jamii yake. Kwa hiyo jamii yake kuna watu walikuwa wanafuata mila zao za asli za jadi, wanamwacha Mola mtukufu. Asa mimi nimeacha mila hizi, hii taklidi ni kosa, sio taklidi, ni ile kufuata njia sahihi. Njia sahihi ni ipi? Anasema wattaba'tu millata abai Ibrahima, nikafuata mila ya baba zangu ambao ni Ibrahim wa Ishaq na Yaqubu ambao ni mitume. Kwa hiyo sisi taklidi yetu sisi ni taklidi sio ya watu ambao hawastahiki, ni ya watu ambao wanastahiki, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale waliopokea dini kwake kwa kumuona maswahaba. Hapo ndipo pahala pa kutazama. Fatibau salafi salih huwa alhaq, kufuata wema waliotangulia ndio haki. Walaysa fihi laumun, hakuna lawama. Idha tabata haulai, utakapofuata hawa. Inama laumu, akalawama utazipata wewe, idha tabata man la yasluhu littiba lilittibai, ukimfuata ambaye hastahiki kufuatwa, yeye si mtu katika wanaostahili kufuata, wewe ndio ukamfuata huyo ukawaacha hawa. Waqtadaita biman la yasluhu alqudwa, ukamwiga ambaye hastahiki kuigwa. Hilo ndio tatizo, lakini ni kufuata na kuiga kwa wanaostahiki kufanywa hivyo, hapo ni sahihi kwa mujibu wa itikadi sahihi ya Uislamu wetu tulikuwa nao. Inshallah taala tufike hapo, tutaendelea na darasa yetu ya kitabu hichi tena katika wiki inayokuja, lakini kesho tutaendelea na kitabu chetu kama kawaida cha Al-Fiqh wal Muyassar inshallah. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.